Msingi ni Kristo. Kwa hiyo kanisa letu kwa mujibu wa katiba tuna nguzo za imani 12. Na hizo nguzo nimesema ni mambo ambayo tunaamini. Na shukuru kwa ajili ya kwaya, nafikiri ni maafisa kutoka PHM pale Morogoro, maafisa kwa katibu mkuu wameimba misingi ya imani. Mungu awabariki sana. Niliwahesabu niliona mpo 6. Siwezi kushindwa kuwategemeza angalau Pepsi ya baridi. Kwa baadaye nioneni kwa kuimba hizi nguzo. Kwa kweli jioni mpate cha kushushia. Haleluya. Kwa hiyo nikaisema nguzo moja jana. Nguzo gani? Kitu gani? Niliongea sana na niliongea na mamlaka ya haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaweka andiko pale Timotheo ya pili 3:15 hadi 17. Nilisema nitakutajia, nilikuahidi nitakutajia vifungu. Jana niliongea jumla jumla ili nikupe mwelekeo hizi nguzo pamoja na maadili yanakakaeje. Timotheo ya pili 3:15 hadi 17. Amen. Kisoma mstari wa 16 unasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Amen. Tutasoma na mistari mingine. Lakini ukisoma hapo hapo tena Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 13, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlilosikia kwetu. Neno la ujumbe wa nani? Ujumbe wa Mungu mlilosikia kwetu, mlipokea si kama neno la wanadamu. Sawa eh? Haya maandiko sio maneno ya wanadamu, ila yaliandikwa na wanadamu waliokuwa wamevuviwa, waliokuwa wamepewa uwezo. Kile walichoandika, moja ya sifa ya maandiko ni inerrance, hayana makosa, yani hakuna makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia. Lakini Timotheo, Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro ya kwanza ya pili sura ya kwanza mstari wa 21. Unaweza ukasoma mwenyewe. Katika huo msingi nilidrive maadili kadhaa kwenye huo msingi. Nikasema ya kwamba kwa hiyo mamlaka na hayo maandiko jinsi yalivyovuviwa, kwa hiyo swala la kusoma, kujifunza na kutafakari neno ni jambo la lazima kwa Mkristo. Haleluya. Kwa hiyo kama ni jambo la lazima, swala la kuwa na Biblia kwa mtu aliyeokoka ni jambo la lazima. Kama kuna mtu hana Bible hapo, mwambie na kushangaa. Mwambie na kushangaa. Mwambie wa wapi wewe? Na usione ni tabia ya kawaida kutokuwa na Bible. Amen. Haleluya. Kwa hiyo unapotoka hapa, na kuna watu wanauza Bible, nunua Bible. Kuna watu wana budget tu ya kula maandazi 5, 6. Hapana, nunua Bible. Hili neno la Mungu lenye mamlaka yote. Kwa hiyo kusoma ni jambo la lazima, lakini kujifunza kile ulichosoma umepata kitu gani na kutafakari. Kwa hiyo weka plani. Amen. Weka plani ya kusoma. Angalau unaweza kusema nitasoma labda sura moja ama sura mbili kwa siku. Hivi unaweza kusema nimekosa muda wa kunywa chai. Umekosa bize sana wiki nzima hujala. Unaweza kukaa wiki nzima hujala eh? Kwa nini unaona ni kawaida kukaa bila kusoma neno? Kwa nini unaona ni kawaida? Haleluya. Kwa hiyo tafadhali, yes. Kwa hiyo tafadhali Hiyo izame kabisa na uisajili kwenye akili na moyo wako. Lakini nikasema ya kwamba, nikasema maombi na mifungo. Hii sio swala la kujisikia, ni swala la lazima. Amen. Amen, wana wa Mungu. Swala la maombi na mifungo ni swala la lazima. Haleluya. Nikasema maombi sio kwa sababu una mahitaji. Maombi yana kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ushirika. Kwa hiyo kwa kuwa ametupa hii component ya maombi, swala la kuomba ni lazima, ni agizo la neno la Mungu. Amen, wana wa Mungu. Na Mungu huwa hajibu maombi, ila huwa anajibu neno lake katika maombi. Kuna mtu hajasikia, ngoja nirudie tena. Mungu huwa hajibu maombi, ila huwa anajibu neno lake katika maombi. Umeona kwamba kusoma neno jinsi ilivyo muhimu, na neno linakusaidia nini kwenye kuomba. Kwa hiyo lazima unapoomba uliombe neno la Mungu. Kile unachokihitaji una bezi ya neno la Mungu linasemaje? Ameni wana wa Mungu. Na nikawa nimekusomea kitabu cha Yoshua 1:8, lakini Isaya 55:11. Na niongeze kitu kingine hapo, kufanya kazi kwa bidii. Hebu sema kufanya kazi kwa bidii. Leo hii tumekuwa na kizazi kivivu. Kivivu, hebu sema uvivu. Kulala usingizi. Usingizi unaambatana na matajiri, eh? Nitoe kielelezo kidogo. Hivi ukiwa umepata message ya muamala wa simu, wa fedha umeingia, either M-Pesa, Swini au kwenye account, milioni 2 au milioni 5, imeingia. Amen. Na ukiwa huna uhakika hata chakula cha mchana, ni wakati gani na uwezo wa kulala usingizi mzuri? Swali sio zuri. Ni wakati gani unaweza kulala usingizi fofofo? Mseme vizuri na wa Mungu. Mseme vizuri. Haya, inatosha. Tumeshajadili vya kutosha. Ni wakati gani unalala sana? Eh? Ukiwa huna hela, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba uvivu ni tabia ya shetani. Hata kanuni, kuna kanuni za fedha mtumishi wa Bwana alikuwa anatupa hapa. Kuna vitu vinahitaji bidii. Amen. Haleluya. Bidii. Kwa hiyo tumekuwa na kizazi ambacho ni legelege. Legelege. Sasa sijui na mifumo ya shule, yenyewe labda ina nani. Unashangaa mtu anamaliza form 4 hawezi kupika hata ugali. Namsikia mtu hapa anasema afu ni mdada na anataka kuchumbiwa. Anajua tu kufuga manywele makucha marefu. Usiwe wewe mtetezi wa imani. Amen. Yes, uwe na cha kufanya, uwe na cha kufanya. Amen. Hey. Na wengine ni wachaguzi mno, ni wachaguzi mno wa kazi, wa mambo ya kufanya, kazi za kufanya ni wachaguzi. Umeona? Umemaliza tu chuo unataka uwe meneja. Umemaliza tu chuo unataka kuwa meneja. Jamani. Mwambie jirani yako beba zege.
Fanya kazi. Na watu wavivu kufanya kazi wana uchungu sana, hata kutoa sadaka hawezi kutoa. Wachungu. Haleluya. Haleluya. Tukitoka hapa tuwe na bidii ya kufanya kazi. Hey. Wengine wanatoa na ushauri kwamba tuajiri mtu wa kufagia nani kanisa. Tuajiri. Jamani, kweli CFD ipo, watetezi wa imani wapo, wanakwaya wapo, mnaimba vizuri hapa, alafu tuajiri watu wa kufanya usafi kanisani. Tuajiri eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukimwambia mtu adeki unasema anachora ramani, afanyeje? Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Kazi, mwambie jirani yako kazi. Na asiyefanya kazi na apewe chakula. Na wavivu kufanya kazi huwa wana njaa kidogo, nimesikia. Eh? Wana njaa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana kumbe niliugusa msingi wa pili kwa namna fulani. Msingi wa pili, nguzo ya pili, tunaamini katika Mungu mmoja aliye hai na muumba wa vyote. Kama ningekuwa naruhusiwa kuedit katibu mkuu, ningesema tunaamini katika Mungu mmoja wa kweli. Maana miungu ni mingi. Ndio maana Mungu amepiga marufuku tusiabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini katika Mungu mmoja wa kweli. Amen. Aliye hai na muumba wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo utasoma Isaya 43:10 na 11. Labda tu nisome hapo, nitaje vifungu vyote alafu nitafafanusha kwa sababu ya muda wangu, natamani nitembee kwa haraka kidogo. Danieli 2:28, Isaya 43:10 hadi 11, Danieli 2:18, 28, Danieli 2:28, Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1, lakini Nehemia 9:6 hadi 7. Andika tu, itakupa faida kwenye huo msingi. Nehemia 9:6 hadi 7. Na mwisho ni Isaya 40:25. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sawa. Sasa nisome angalau kifungu kimoja. Amen. Mwanzo 1:1, hiyo inajulikana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen. Ndio ile kwamba muumba wa vyote. Miungu mingine haiumbi, inafanya tu mauzauza, yenyewe haiwezi kuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Nehemia 9:6 inasema hivi, Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe uliyefanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe umevihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Mstari wa 7, wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abraham na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo Na kumpa jina la Ibrahim. Hivyo vifungu vingine utavisoma. Sasa huyu Mungu mmoja wa kweli, huyu Mungu mmoja wa kweli ana vitu vinaitwa attributes, ana sifa zisizobadilika,
Sifa zisizobadilika ambazo hizo sifa zisizobadilika alizonazo ni maadili kwetu sisi, tunapaswa kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye sasa ni ya nne sasa kwenye maadili, utakatifu. Hebu sema utakatifu.
Na kanisa lako linaitwa holiness. Amen. Holiness ni kitu gani? Utakatifu. Walawi 11:45. Walawi 11:45 anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyowaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaongeza na Petro ya kwanza 1:13 hadi 17. Sitasoma kwa sababu ya wakati, utasoma we mwenyewe. Petro ya kwanza sura kwanza mstari wa 13 hadi 17. Hapa tunapata maadili yafuatayo kwenye hii nguzo tunapata maadili yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Utakatifu ndo adili lenyewe sasa. Amen. Amen. Tunapoongelea utakatifu, jana nilichimbua vitu fulani fulani. Usafi wa kingono niliongelea, eh? Nirudie kidogo, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Usafi wa kingono niliongelea jana. Haleluya.
Niliwahi kwenda mahali fulani, nilialikwa kwenye semina ya wanandoa. Amen. Semina ya wanandoa. Hapa naona watu wengi wameoa pia.
Amen. Sio mbaya, lakini nitakuwa tu muwazi. Hata hivyo nikisema naficha sana hivi, kuna ambacho hakijulikani.
Wameshaona. Unaodhani hawajui ni wewe tu ndo unajifanya hawajui, ila wanajua. Sawa, eh? Kwenye hiyo semina ya ndoa, na kwa sababu watu wameokoka, basi na mimi nikawa nimealikwa,
nikaenda pale, nimechukua na Biblia yangu na notebook.
Basi nikawa nasikiliza yale masomo kutoka mwanzo. Mambo yanayozungumzwa pale, mimi nikadhani itakuwa ni semina ambayo tunasoma na neno na nini na notes. Lakini nikaona mambo yanayozungumzwa ni mambo ya kawaida sana. Hamjasikia watu wanatangaza mambo ya upungufu wa nguvu za kiume na nini?
Mmesikia, eh?
Mmesikia? Na mabango mmeyaona? Kwa hata nikijifanya hapa sifafanui, ila kuna visemeo vinaongea. Haleluya. Kwa hiyo nikadhani hiyo semina itaongelewa katika muktadha wa Biblia. Nikashangaa mambo yanayozungumzwa pale kutatua hilo tatizo nililolisema.
Aibu imeanza kunishika.
Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kutatua hilo tatizo, nikadhani labda kutakuwa na masuluhisho ya kibiblia. Lakini mimi nikatafakari baadaye, akasema mchungaji njoo angalau useme neno.
Useme neno. Sasa
wameongea pale na suluhisho za kupungukiwa hizo nguvu, si dadidi, vyakula. Basi ndio semina. Ndio semina, na kwamba basi muangalie na mikanda si na nini. Nikasema kwa hiyo hali ya semina za wanandoa ndio hivi. Kwa mimi niliposimama nikasema, ndugu zangu, aliyeanzisha ndoa ni nani?
Eh?
Hiyo spika wametengeneza wa China, si ndio?
Hata hivi vyombo wa China, hata hii mic. Amen. Akina Sound Soft ni wa China tu hao. Umeona? Nani ana menu ya hii mic? Nani ana menu ya ndoa? Ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya. Ndio maana siku ya ndoa ile ile unapewa na cheti cha kuhitimu. Shule pekee ambayo unapewa cheti kabla hata hujasoma shule ni ndoa. Shule zingine zote unaanza mitihani na nini assignment, baadaye unasema umefaulu na matokeo yanatangazwa hata na baraza la mitihani. Lakini ndoa siku ile ile tu ni viapo, ni viapo tayari cheti. Tajua mbele ya safari. Haleluya. Nataka niseme nini? Nataka niseme, katibu mkuu, naomba niliseme hili. Hili ninalisema kwa kweli Roho Mtakatifu ameninong'oneza. Hiki kitu kinachoitwa matatizo ya nguvu za kiume ni kwa sababu ya hii purity kwenye eneo la kingono, kwa sababu ya kukosekana usafi kwenye eneo hili la kingono, watu wamekufa. Sasa nimetumia lugha nguvu, nirahisishe. Kwa sababu ya hayo mapicha picha hayo, mapicha ya ngono, mapicha ya uchi, masturbation. Masturbation ni nini? Kujichua. Tetezi wa imani anajichua. Hebu mpige pige jirani yako mwambie I say. Na hii ya kujichua usifikiri kwa wanaume peke yao, mpaka wadada. Kwenye masupermarket kuna midoli inauzwa, kuna midoli inauzwa. Kweli sio kweli? Sasa mtu anayejichua nguvu za kiume zinapatikana. Mnaniangalia? Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu. Huwezi ukawa unaongelea utakatifu unajichua. Unaongelea utakatifu unaangalia picha za uchi. Tetezi wa imani wa karne ya 21. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, nataka uwe aina gani ya mtakatifu anayefanya hayo madude? Na ukientertain haya mambo huwezi kuona nguvu za Mungu. Huwezi kuona nguvu za Mungu. Mungu hawezi kujichanganya na uchafu. Hawezi kujichanganya na uchafu. Amen. Na kwa kweli katibu mkuu, nadhani tukisema holiness ndio hii. Eti tukisema holiness ndio hii. Amen. Na kwa kweli afadhali wewe huna hela lakini ni mtakatifu. Kiwa mtakatifu lakini unafanya haya madude madude haya niliyasema, unaonaje? Ni mbaya kabisa. Na unajua hapa nikiongea mambo ya kujichua ni kama hawapo. Mimi nashuhudiwa kwa watu wengine wapo hapa. Upone kwa jina la Yesu kwenye conference hii. Na hii ni roho, ngoja nikwambie, ni roho. Lazima uiazimie.
Lazima uamue ya kwamba kwa kweli kuanzia sasa siwezi kufanya haya mambo. Siwezi. Amen. Na mengine mavazi. Jana niliongelea mavazi, maadili ya mavazi. Mtetezi wa imani huwezi ukavaa chochote. You can't. Hawawezi wakatushika mahakamani. Mahakamani tena na jinsi watakupokea. Nimesema jinsi dhambi eh? Unaweza kwenda na kimini mahakamani wakasema njoo karibu mahakamani. Hata bungeni unaweza kuvaa nguo yoyote bungeni. Alafu niwaambie wana wa Mungu, niwaambie wana wa Mungu, kuna viungo vingine ni kwa ajili ya mume wako ama mke wako tu. Ni wewe tu ndo unayefanya maonyesho ya nane nane. Hivi mama zangu, yaani hayo manyonyo ni kwa ajili ya mume wako na watoto wako. Sasa wewe unataka unyonyeshe dunia nzima. Na wanaume nisikilizeni, wanaume nisikilizeni. Nisikilizeni. Hiki ndicho sasa kimeua. Hiki ndio kimeua wanaume wengi. Mbele akishapishana anageuka. Anageuka mpaka anataka kudondoka. Na akishaona hivyo anaenda kujifungia mahali, anaanza kujichua, ana imagine. Kuimagine kuwa shuma, mnajua eh? Haleluya. Haleluya. Bwana jipatie kanisa takatifu. Bwana jipatie kanisa takatifu lililokataa uchafu wa dunia hii. Sema niko tayari Bwana kuwa mabaki yanayotangaza usafi na utakatifu. Hey. Hey. Miguu yako ikae wazi, nani aione? Iwe nini? Eh? Mzee Njereka amefundisha uchumba na ndoa eh? Alikuwa anaongelea mambo ya washerati sini na nini na nini. Na wadada, kama kuna mtetezi wa imani ambaye yani unakuwa muonjeshaji kama muuza karanga. Unajua biashara ya karanga ili inoge lazima uonjeshe. Wadada, haleluya. Wadada mliookoka, haleluya. Jikatalie hizo tabia chafu. Tawaonjesha wangapi? Na waonjeonjeji wapo. Maana kama waonjeshaji wapo na waonjeji wapo. Wakaka kama karibu na mkaka mwambie tabia kuonjaonja. Haleluya! Haleluya! Yes! I say, Mungu akubariki sana. Natafuta Pepsi kitoka hapa. Nishushie. Haleluya. Utakatifu. Utakatifu ni wa muhimu. Kimbia, kimbia mazingira yenye vishawishi vya kingono, kimbia. Unakuta Ngoja niwaambie kitu. Mimi sijaoa zamani na miaka 16 tu. Miaka 16 tu kwenye ndoa na huyu mama. Sisi tumelelewa Mkwawa. Na baba yetu wa kiroho ni mchungaji Maketa. Na mama mlezi wa uchumba wetu yuko ndani. Mama Dorcas na Mama Sara, hebu simameni. Ngoja niwape kisa cha kweli. Kisa cha kweli kinachonihusu. Kabla hatujaoana, kwa kweli kuna point fulani ya kusema ya kuomba pamoja na nini, kuomba mipango, kuombea mipango mkiwa wachumba, Ila sio kukutana. Imeandikwa, nimeona point hapo. Umeona? Sasa tukawa tunaomba na nini, tukakubaliana twende kuombea kanisani. Kisa cha kweli kinanihusu na huyu mama huyu. Ila hatukuwa wawili, alikuwa na mdada mwingine, alikuwa nani? Peraja. Peraja ni mama naye alishaolewa. Sasa mama mchungaji Maketa akana ni sijui nini machale alimcheza namna gani. Ona. Wakanitafuta, siku zingine walikuwa wanitafuti ndio wakanitafuta. Daima umeenda wapi? Baadaye ikaonekana tupo kanisani. Mimi na huyo dada yetu Peraja tulikuwa tuna chumba moja. Baadaye wamekuja kanisani na wanajua sisi ni wachumba na huyu mama Sauda. Mama amekuja, amekuta ndiko mimi, mchumba wangu na dada yangu huyu. Mama Maketa alifunga nguo. Akasema, wewe sijawahi kuona, sijawahi. Nilitetemeka siku ile. Nilitetemeka. Mke wangu njoo bwana. Sasa ngoja niwaambie ni maadili. Huo ujasiri mlionao umezidi mno. Hata kama ukisasa, hicho kisasa kinakupeleka shimoni. Mtu unakuta mtu na mchumba wake. Na mchumba wake. Hivi si kwa mfano wa chumba. Tumeshikana hivi mikono, Naongea. Ni wachumba kwa mfano. Hii ni sawa? Lakini haya yanafanyika yafanyiki? Watu wanakumbatiana, wachumba wanakumbatiana, wanabusu. Kweli sio kweli? Sasa utakuwa na nguvu wapi? Unakubali kubusiwa. Unatega shavu. Eti napendwa. Unapendwa? Unapendwa? Haleluya. Hawa mama walitusaidia sana. Walitusaidia sana hawa mama. Mungu awabariki. Taleta sadaka ya shukrani. I say haleluya. Kwa hiyo ilikuwa tukitaka kufanya maongezi twende nyumbani, twende nyumbani. Sasa nyinyi sasa hivi na haya ma video call, ma video call. Hey, ma video call. Nikuone nimekumisi. Si ndio? Baadaye nasema hebu nione na hapo chini chini. Katibu mkuu, wazee nawaambia haya yanafanyika, yanafanyika. Hatuwezi kuwa na kanisa safi haya mambo yanafanyika. Hatuwezi. Hatuwezi.
Hatuwezi kuona miujiza na tuna uchafu wa aina hii. Hawezi kufufuka wafu na huu usanii wa aina hii. Na tunaposema kujikana, kusema huu uchafu, sitakuwa sehemu ya uchafu, sitajinajisi. Na hata mindoa mingi tu inafungishwa leo madhabahuni ni mindoa feki. Feki kabisa. Shaanguka siku nyingi. Huyu mama ni mimi siku ya harusi kichwa kilikuwa kinaniuma sio kawaida. Kichwa. Kwa sababu ile wiki ya maandalizi ya harusi mimi nilikuwa silali. Silali usingizi. Ngoja nikwambie nini kilikuwa hakinilazi usingizi. Nisamee mke wangu, huwa anasema alinikataza nisiwe nasema hivi haya mambo. Nisamee tu niseme kwa ajili ya mtu mmoja apone. Haleluya. Kichwa kilikuwa hakisikii Panado. Kwa nini? Ilikuwa yani nikishalala labda nusu saa, saa moja usingizi umeisha. Nini nawaza, nasema okay. Jumamosi tarehe 14 mwezi wa pili ndio tulifunga ndoa. Tutaenda kanisani, well and good. Tutaenda ukumbini, safi kabisa. Kuna muda watu wote wataenda kwao. Hata baba na mama wataenda kwao. Hata mchungaji wangu, baba yangu mzee Maketa na mke wake wataenda nyumbani. Hata wasimamizi wataenda kwao. Baada ya hapo mimi na ile mdada tutakuwa wawili tu. Hicho ndicho kilikuwa kinanifanya nisilale usingizi. Ni mshamba eh? Ni mshamba eh? Hey! Achana nayo mambo, achana nayo mambo. Hayawezi kusaidia. Hayawezi kusaidia. Hatuwezi kuwa na wahubiri ambao wana, yani wameshikwa na zinaa. Hatuwezi. Wainjilisti hatuwezi. Waimbaji wana praise, eh? Wana praise na uovu umepanda hata kwenye praise, kwenye kwaya watu wanaimba wanakonyezana madhabahuni. No, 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 no. It shouldn't be like that. Hallelujah. Hallelujah. Huu ndio uovu ambao Mungu unamkasirisha, unamkasirisha. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, watetezi wa imani, tunaposema maadili, haya ndiyo maadili. Amen. Na ukitembea, mimi nakwambia, ukijikana kwenye haya niliyokuambia, wewe unatakiwa popote, kwa sababu hili dunia limechafuka. Limechafuka. Mimi sina chochote cha kujivunia, lakini huwa nikikumbuka kwamba nina Mungu wa kweli, huwa siwezi kuogopa chochote. Mungu wa kweli. Shangilia kwa makofi mengi, haleluya. Hey, na uwe tayari, na kwa sababu wakati mwingine kwa msimamo ulionao unaweza hata kuangikwa msalabani. Yes, kubali. Kubali kutengwa, kubali kuonekana hufai. Lakini Mungu wa kweli yupo, anaishi hata leo. Mungu wa kweli anawatafuta watu ambao wamesema hapana kwa dunia, tutakuwa watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu, tutalipa gharama. Haleluya. Haleluya Mungu. Na sasa hata unapoomba sema Mungu nisaidie. Na nikwambie hili ni dunia saizi. Hutaki kuomba, hutaki kusoma neno, utazini tu. Utajikana kwa vinguvu vyako utajikana, eh? Utajikana, eh? Huwezi. Huwezi.
Haleluya, haleluya.
Kataa kabisa uharibifu wa kihisia. Kuna vijana vingine vihuni vina utongozi tongozi, havioi ila vimepanga wasichana 8 si. Kinachatisha huyu, kinachatisha. Na nyinyi wadada mmekuwa wajinga. Kumbe umepangwa na mwingine amepangwa. Bwana
kutoe kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu Kristo.
Wadada, afadhali sema afadhali nibaki single na niende kaburini single, lakini niko safi mtakatifu. Amen wana wa Mungu. Amen wana wa Mungu. Haleluya. Hey. Na kuna staili fulani ya kunyoa, ukienda mahali fulani hawakupokei. Amen. Amen. Hey! Iangalie. Haleluya. Jamani, haleluya. Kataa haya mambo, mitindo hii, mitindo ambayo inaonekana ni ya kisasa kisasa. Be careful, jiangalie. Amen. Hata vingine ni vinywaji. Mpaka kanisa liliwahi kuhangaika likaandika vinywaji tata. Alo. Mimi sio nataka kuleta vinywaji tata, lakini nataka nikwambie kwamba kuna mambo fulani ukiamua kuishi utakatifu wala hayakuongezei chochote na hayapunguzii chochote. Sema kaka hubiri haka naka shamba ka karne ya 21. Haleluya. Jamani, haleluya. Hey! Amua, amua, amua vitu vyenye utata utata, achana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Sawa. Kwa hiyo huyu Mungu aliye ambaye ni muumba wa vitu vyote, pia tunatakiwa kumtegemea. Sawa? Kumtegemea. Kumtegemea Mungu. Usitegemee elimu yako, usitegemee kazi, usitegemee chochote. Yaani mtegemee Mungu aliye hai kwenye mambo yako, mtegemee Mungu aliye hai. Hii ni miongoni mwa maadili yetu, kwa sababu yeye Mungu ni muweza wa vitu vyote. Tukimwamini na kumtegemea kwa sababu ni muweza wa mambo yote, hawezi kukulipia, hawezi kushindwa kukulipia huto tudeni ulizonato, hawezi kushindwa kukusaidia kwenye hayo mambo yaliyokusonga. Tegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Asante sana katibu. Nguzo ya tatu ni uungu wa Yesu Kristo. Uungu wa Yesu Kristo. Sasa hapa niongee kithiolojia kidogo na niende kwa haraka kwa sababu muda wangu umekaribia kuisha. Mungu ni roho. Amen. Ni roho. Zaburi ya 115 mstari wa 16 unasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa nafikiri ni Myles Munroe pia anasema a spirit without a body is illegal on earth. Kwa Kiswahili, roho ikiwa haina mwili ni haramu hapa duniani, hairuhusiwi kuonekana. Kwa hiyo hata Mungu Mungu kwa kuwa ni roho haruhusiwi kuonekana hapa duniani kwa kuwa ni roho, na hawezi kutenda chochote hapa duniani kwa kuwa ni roho. Sasa ili atende, analazimika kufuata sheria aliyoiweka ya kwamba analazimika avae mwili ndipo aje kwetu. Ndio incarnation. Na hata tunaposherekea Krismasi, usikubali wala watu dongoa. Tunaposherekea Krismasi huwa tunasherekea kitendo cha Mungu kuvaa mwili na kukaa kwetu sisi ili atufanyie ukombozi. Incarnation, wanatheolojia wanasema kitendo cha Mungu kuwa mwanadamu. Amen. Sasa Yesu Kristo alishiriki kwenye uumbaji. Kwa hiyo usibabaike, achana na wajinga wajinga wanaosema kwamba Yesu ni mtu kama wewe. Usikubaliane. Mungu zamani alijidhihirisha sana kama baba. Amen. Alijidhihirisha sana kama baba. Lakini baadaye tukiwa tumepotea, ili arudishe uhusiano wake, ilikuwa inabidi Mungu awe mwanadamu. Anapokuwa kama mwanadamu alifanyika, ilibidi sasa Yesu huyu ambaye ni mwana wake avae wanadamu aje akae kwetu. Akisha kaa kwetu ili aishinde dhambi kwa niaba yetu, ili awe maskini kwa niaba yetu, ili awe mkosaji kwa niaba yetu, ili asingiziwe kwa niaba yetu, ili atendewe vibaya kwa niaba yetu, ili afanyike laana kwa niaba yetu. Na baada ya hapo akasema, yule adui hanidai chochote, hanidai chochote, kwa hiyo jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ameshinda kwa ajili yetu. Ndio maana mahali pengine anasema kwamba alifanyika masikini ili sisi, ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri. Hakumiliki hata kiwanja cha moja kwa moja ili sisi tumiliki eka 26 Chamwino, Ikulu Dodoma. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa uungu wa Yesu, Mungu amejifunua ndani ya mwana wake ili huyu mwana awe kama sisi, na dhambi unajua itakuwa iadhibiwe, dhambi itakuwa iadhibiwe. Kwa hiyo ilibidi aadhibiwe asiye na dhambi ili ya kwamba sisi tuwe tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe huna namna ya kumwendea Mungu moja kwa moja. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Nashangaa watu wanaelewa wanapo apply chuo kikuu, wanasema unapo apply chuo unapitia nini? Unaenda chuo moja kwa moja. Unaenda kuna dalali hapo ambaye yupo katikati hapo ya chuo na huyu muapplyiji. Ni nani? TCU. Kuna TCU eh? Kuna TCU hapo. Amen. Amen wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na una apply kwenye mtandao, unaonaje? Unasema kwamba mimi chuo nitapeleka tu vyeti vyangu mlimani pale, nitakuja kusoma nimefaulu vyeti hivi. Inakuwa hivyo? Haiwi hivyo. Yesu ndiye njia. Amen. Kwa hiyo sasa Mungu kimsingi, Yesu ni Mungu mwenyewe. Amen. Yesu ni Mungu mwenyewe. Na huo uungu wake sisi utupe faida. Amen. Akafanyika mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo sisi Yesu kiukoo, kama ningekuwa na trace kiukoo, Yesu nitakuwa tumuite nani? Hebu wa baba, wa kaka na wa baba semeni bro. Semeni bro. Hebu ona una bro aina ya Yesu. Tumpigie Yesu makofi, haleluya. Wangapi waliwahi kusoma shule na mbele mbele hiyo? Ulikuwa unataka kuonewa na yote?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa yeye na sisi Waafrika, ndugu zangu kutoka Ndengiseri, na wewe unakuwa Mwebrania, unakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya yeye. Amen. Hivi unaelewa wewe ni Mwebrania? Wewe ni Mwisraeli. Hebu sema mimi ni Mwisraeli. Haleluya. Na huo ndo uungu wa Yesu unaoongea. Yaani ana uwezo wa kutufutia makosa, anakufutia dhambi. Na baada hapo tukahesabiwa haki. Mungu anapokuangalia wewe, hakuoni wewe, anaiona damu ya mtoto wake. Baada hapo anakuchukua, anaona huyu ni mtoto wangu. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama juu kwa miguu yako. Kesho